Mama wachukue kayamba, mchukue kayamba hapo tuimbe. Wapiga ngoma karibu, saa zinaenda jamani, mikongo njoo. Tunaimba wimbo wa Kibembe, tafsiri yake njoo hii. Mbinguni hatutaenda hivi tu tunanyooka. Ah ah. Pamoja na michangoma, pamoja na shida, lazima tutasimama na tutasonga. Jina la Yesu libarikiwe. Golotoela na mioto aye na mibanda twanya kangoloe. Toela na mioto aye na mibanda twanya kangoloe. Golotoela na mioto aye na mibanda twanya kangoloe. Toela na mioto aye na mibanda twanya kangoloe. Golotoela na mioto aye na mibanda twanya kangoloe. Toela na mioto aye na mibanda twanya kangoloe. Amen. Amen. Pamoja na michangoma, pamoja na vitisho vya shetani, tutasonga mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi unitazame vizuri, tuna mengi ya kuongea leo. Labda nitaongea maneno mengi, chukua la kwako tu. Jina la Yesu libarikiwe. Walio ambao hawakukuwepo siku ya wiki ambayo tuliacha, njoo nilianza hii somo, nitakuja kukusaidia. Andiko letu tunasoma andiko la somo, tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4 Ni ule wa 6 na wa 7. Ninasoma katika jina la Yesu. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari ule wa 6 na wa 7. Hapo ndio kunapatikana neno letu. Tunasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti kulikuwako na wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Mstari wa 7 na wa mwisho. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Amen. Naomba unitazame pamoja. Naomba, nasikia Mungu amenipaka mafuta kwa sababu siku 3 niko kwenye kifungo. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Somo letu tuliongea kichwa cha somo juu ya macho. Kichwa cha somo tulizungumzia kuhusu macho, na sio macho hii ya nyama. Kuna macho ya nyama hii, lakini kwa sababu sisi ni wa kwenda mbinguni, tuko katika kiroho, tunazungumzia macho ya kiroho. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Na tunaposoma hii andiko, hao ni makundi ya malaika. Kuna makundi wengi wa malaika, na kila malaika walikuwa na kazi zao. Kama vile Gabrieli alikuwa anahusika tu na ujumbe. Na wenye uhai wanne ndipo panapotokea jeshi mbinguni. Shetani ana jeshi na mbinguni kuna jeshi. Na wenye uhai wanne ndio kunatokea wale majeshi kutoka mbinguni wa malaika, kama vile Mikaeli, makerubi na maserafi. Hao wanahusika kwenye nini? Kwenye vita. Siko huko. Na wanasema wenye uhai wanne waliachiliwa, walipewa macho ya kuangalia mbele na nyuma. Ndipo niliposoma kwa urefu, lakini walipewa macho ya kuangalia mbele na nyuma. Jina la Yesu libarikiwe. Ninataka nikupe tu, lakini siko huku ili upate kuelewa tunakwenda wapi. Nikasema ile siku neno macho katika Biblia inatajwa mara 820. Ni neno nzito. Ukiona neno linaandikwa mara 50, 20 na kupandisha, ujue hilo neno lina kusudi kwako na kwangu. Limeandikwa neno macho ukianza kwenye Mwanzo mpaka Ufunuo mara 820. Fanya utafiti. Ni neno mzito. Nikasema ile siku kila Mkristo aliyeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi ni lazima utamani, ni shurti utamani Mungu akupe macho ya kiroho. Amen.
Amen.
Kwa maana vita vya kiroho bila macho ni shida. Hautajua adui amekujaje. Utastukia unapigwa mshale, lakini kwa sababu wewe ni kipofu. Na sio kutamani macho ya kiroho tu, itiwe nuru. Upewe macho ya kiroho na itiwe nuru, kwa maana nuru ni Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa kama hakuna watu wenye macho ya kiroho, hilo kanisa litavurugwa na ninadhani halitasonga mbele, kwa maana hakuna jicho la Mungu. Kwaya kama hakuna mtu mmoja asiye na macho, madui vijana wataichezea, shetani ataivuruga, ataitumikisha na itakuwa kwaya ovyo. Familia kama hakuna mtu mmoja asiye na macho, hiyo familia itakuwa ni vurugu. Amen.
Amen.
Unitazame vizuri ninapoongea, napopewa somo kama hizi, lina shabaha. Nikasema ile siku kuna aina nne za macho, na hizo aina nne zote lazima Mkristo utamani uwe nazo. Aina ya kwanza niliongea, macho ya mbele.
Lazima utamani Mungu akupe macho ya mbele. Lazima utamani Mungu akupe macho ya mbele. Na aina ya pili nikasema lazima uwe na macho ya nyuma. Lazima utamani aina ya pili uwe na macho ya nyuma, sio kuangalia mbele tu na nyuma, kwa maana adui anaweza kutokea mbele na nyuma. Aina ya tatu, lazima uwe na macho ya ndani, ya ndani, macho ya ndani ya siri, kwa maana kuna vita vya siri, kuna dhambi za siri, na hizo kama una macho ya kiroho ya ndani itakusaidia. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Na aina ya tatu, ya nne, lazima uwe na macho ya nje. Hiyo ndio inaonekana na watu wote. Amen.
Amen.
Hiyo ninataka niwapeleke wale ambao hawakuwepo. Ile siku nilishia aina ya kwanza, nakupa kidogo ili tuingie vingine nimalize. Ile siku tulishia aina ya kwanza ambayo ni macho ya mbele. Tulisema ile siku macho ya mbele maana yake nini? Nilisema macho ya mbele maana yake ni kumtazama nani? Kristo. Nikauliza tena, nauliza leo, macho yako yanatazama nani? Shida ambazo michangoma shetani anakuburuza, macho yako yanaelekea wapi? Inamtazama nani? Kwa maana ninapoongea kuna watu ninawaona katika kiroho. Shetani kazi yake ni kusukuma watu, kukutoa kwenye laini. Analeta mshale, labda ni magonjwa, labda anafunga mke wako tumbo, labda unaishiwa vilio kila leo. Na hapo hapo shetani anaburuza, unafika mahali ulikuwa na macho ya kumtazama Kristo, shetani anakuambia ona, unaingia kanisani lini? Ona shida, kwa nini Mungu wako akusaidie? Na unapotazama jinsi shetani anachochea vita, wengi wanarudi nyuma, wanamtazama, wanamgeukia shetani. Nikisema shetani ni nini? Hautamuona shetani hivi, ana maagenti wake. Rafiki yako atakuja, wewe uko hivyo tu. Tuendee huyu mfumo, kuna komesha mfumo hapa. Wengine wanakuja hakuna hivi wafumu, shetani amebadilisha. Wengi walikuwa wanaenda kwa wafumu, shetani akaona watu wanakimbia hii maiti, hi, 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 hi. Analeta sasa ufunuo sasa. Nasema kweli, nasema uongo?
Kweli.
Ni mtindo wa shetani, ukataa usipokataa. Kwa maana aliona watu kwenda kwa wafumu wataogopa ile maiti, analeta sasa maji, mafuta ya upako. Mimi niliona kwenye mtandao siku huko, mtu mzima na akili zake kwenye Facebook anajiita yeye ni nabii, mwanaume. Mwanamke njoo anakuja, anaambiliwa bafu linawekwa pale, vua manguo na akili zako. Tulipewa akili zimtumikie nani? Mungu. Unavua nguo mbele za mwanaume, sio mke, sio mume wako, na unaingiziwa pale, njoo anakuosha, njoo eti upako unapona. Tuna akili wala hatuna akili? Wewe uchukie. Biblia inasema kama unakosa akili unaelewa na unafundishiwa, wewe ni mpumbavu. Sio mimi, maandiko ndio yanasema kuna mjinga na mpumbavu. Afadhali mjinga. Mjinga ni yule ambaye hajaokoka. Kama mimi leo nilikuwa kwenye pombe, ninakunywa sielewi, sijapata wokovu, mimi ni mjinga. Na huyo ni mjinga, siku moja anaweza kuokoka kuliko mpumbavu huko kanisani. Unasikia neno la Mungu, unajua ukweli na akili yako unakwenda pale, wewe ni mpumbavu. Amen. Je, macho yako yanaelekea wapi? Macho ya mbele yanatazama nani katika shida zako? Ni vizuri kama ni Kristo, ni vizuri. Ninapoongea hapa Mungu yuko hapa. Ni vizuri kama macho yako yanamtazama Kristo. Macho ya mbele maana yake ni kumtazama Kristo. Kama ni kweli sisi sote tunamtazama Kristo, hata Mungu akija leo sisi sote tutamlaki hewani. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikasema ile siku siko huko, nikasema hivi, kwa sababu watu hawapendi mafundisho. Wakristo wa leo hawapendi kusoma Biblia. Ndio maana unajikuta shida mzigo wenyewe, unafikiria hii shida ambayo niko nayo njoo ya kwanza, hakuna mtu mwingine. Lakini ukisoma kwenye Biblia utakuta mtu wa ajabu aliye na shida hiyo, lakini alimtazama Kristo na Kristo akamtendea. Jina la Yesu libarikiwe. Tuone mtu mmoja, nilisema kitabu hiki sitasema, Nitazungumza tu kwa maana niliongea ile siku. Ukisoma kitabu cha Luka, andika utasoma, mimi naongea haya. Mara kwa mara sisomaki. Sisomaki, naangalia hapo, wewe angalie pale, labda mimi ninasema uongo utaniambia baadaye, utanipigia. Bwana asifiwe. Amen. Ninasema kwa wenye shida. Hii macho ya mbele naongea kuhusu wewe ambao uko na shida. Macho yako, kwa maana hapo ndio shetani anapiga vita. Macho yako inatazama nani? Luka 18 mstari wa 35 ukishuka pale ni habari ya Bartimayo mwana wa Timayo. Huyo alikuwa kipofu. Shida zinapishana. Mimi nasema afadhali uwe na miguu bakukate miguu na mikono wakuachie macho, kwa maana macho ndio ina furaha yote ya dunia. Wewe kama una macho hata wakuvalishe nguo utasikia raha. Bakuletee makeki unakula, tutakufikiria hata ni mavi, utasikia raha. Na ndivyo ilivyo huyo Bartimayo. Tangu kuzaliwa kwake alikuwa hajaona, hajasikia raha. Kuliko watu kumpeleka kwenye kanisa apate msaada, wanamwacha kwenye njia panda aombe sadaka. Ilikuwaje? Siku moja pamoja uko na shida, lakini Mungu atakuachia mlango wa kukusaidia. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu alimwachia masikio, akasikia shindo, akauliza kuna nini? Wakamwambia huko hapa, ni Yesu Nazareti anaenda huko Yeriko. Akasema leo macho yangu, shida yangu, leo nitamtazama Kristo, lazima atanisaidia. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Akapaza sauti, soma andiko hili. Akasema mwana wa Daudi. Lilimgusa Yesu. Angelisema Yesu labda lisingelimgusa. Mpaka kipofu ambaye haoni akamgusa baba yake, mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Wale wakina Petro tena wanafunzi wale wale tena kuliko wamsaidie, wakaanza kumwambia toka, nyamaza, unatusumbua. Ile siku niliongea, usifikirie jinsi unavyoimba eti watu wote wanakupenda. Maadui lazima wainuke. Usifikirie jinsi mimi Rama ninavyohubiri eti watu wote, nyinyi wote mnanipenda. Lazima kuna wengine ukataa usipokataa. Wengi wanasema, wananongoneza, kile kibaba kinakawiaka kile, wale kibaba kina akili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema naongea na wewe, unafikiria nimefunga hivi naongea na wewe? Na sitachoka kukawia, lazima nikwambie maneno. Wale wale wakina Petro ndio walimwambia nyamaza, lakini yeye aliendelea kupaza sauti. Nataka kusema nini? Pamoja wana vitisho, pamoja wanakukataza, pamoja wanataka kuzimisha kipawa chako, wewe usikate tamaa, elekea mawazo yako mbele za Kristo aliyekuweka kwenye kazi. Lazima huduma yako itasonga mbele. Jina la Yesu libarikiwe. Na alipopaza sauti, Yesu tena ndiye aliwaambia wale maadui wake, wale wakina Petro, ndio Yesu akamwambia mulete ule ule. Pamoja wanakutishia, walisema utaolewa. Wale wale waliosema utaolewa ndio wale wale tena utawapa nini? Pepa zao tena zile bahasha, watakusaidia sadaka yako. Jina la Yesu libarikiwe. Je, macho yako unaelekea wapi? Wangapi ambao wako hapa na wanaenda kuwafumu tena? Sema niko nakutaka leo kukusaidia. Huku hapa lakini unaenda kwa upako. Wengi wako hapa kuliko kuweka sadaka kanisani hapa. Wanaenda kumpa mtu aliye Tanzania, wanarusha mahela. Mnaongea na watu hapo, ukataa usipokataa. Tena ni huruma. Mungu wetu hapa anatenda. Sasa kuya hapa, sitakuficha mimi. Kuya hapa. Nabii hana heshima, sisi wawili mnatudharau hapa. Huyu sasa alihangaika. Sasa nilijua mke wako yuko kwa mimi. Yuko pale. Mimi nikikwambia neno hapa mimi nina cheki. Huyu jamaa yuko pale pamoja na mimi. Nilimpigia kabla hajakuja, nilimpigia simu. Nikamwambia Mungu ameniambia andika hizi tariki. Mke wako atabeba mimba. Huyu jamaa kwa mawazo yake sijui kama aliniambia mwisho sasa. Akaja. Nikasema Ukubali mimi nimefunga. Akaja siku moja baada ya wiki ya miezi 2 nikaona kwenye mlango wangu, niko kwenye apartment, koko koko koko, yeye na mke wake, mchungaji, sijaamini lile neno. Haleluya! Lile neno ambalo amesema mke wangu amejifungua, yuko mjamzito. Nikamwambia usiambie hata mtu mmoja, ukae pale niombe Mungu akusaidie hii mimba yako ya mke wako isiwe na magonjwa hata siku ambayo itakapofungulia. Nikamwambia mimi naongea naye hivi kwa siri, nataka nikwambie wewe unahangaika hangaika huko, Mungu wetu yuko. Ikawa vile nikasikia akasema kweli hivi, mchungaji, niko na hitaji nyingine, nina ujue siri, nataka kumwambia huyu anajua ukweli. Akaniambia mchungaji, niko na shida nyingine, ninataka nipate nyumba, nisaidie, nimehangaika. Nikamwambia haitakosa miezi 2, uandike hii, utapata nyumba. Uko na nyumba, uko na nyumba. Akaniambia mchungaji, kuja kuombea nyumba. Nilienda hivi, nashuhudia vitu vyote. Akaambiwa siku ya kuzaa, wameniambia hivi, mganga ameniambia atapita kwenye, sijui kama atapita kwenye operation siku. Nikamwambia usihofie, Mungu aliyeniambia mwambie, wamekwambia siku gani? Akaniambia siku. Nikasema atabadilisha ile siku aliyokuja ile. Ule mganga akasema msikuje kwanza appointment sio nini. Nikamwambia njoo Mungu huyu. Alijifungua hakujifungua? Amen. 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 Inaiongea wewe ambao unatudharau tuko katika hii, unafikiria labda hakuna Mungu hapa. Hatuna na maiti. Ule ndogo yake ya nani huyu? Wagomezi iko hapa. Wagomezi ule pale ni nani? Iko wapi? Nilimuona huko nyuma. Simama bwana. Mimi naongea hapo kwa ajili ya kumpa Mungu tukufu. Sikuombe kitu. Ule alipokuja ule akasema naye akati silikuwa akanigonga kunyumba. Akaniambia mchungaji, mimi nataka niko napenda kwenda kuchukua nini hii kitambulisho cha nini? Cha truck. Nikamwombea. Alipoenda kuna mambo Mungu alinionyesha lakini sikumwambia. Alikuwa vizuri, alikuwa mwanafunzi wa mwisho. Akaniambia mchungaji, nilikuwa wa mwisho lakini hii masiku kwa ile maombi ninajitahidi na kwa kwanza. Ikawa pale pale shetani akataka kuvuruga vitu. Akakosa ile tu, nikamwambia usikate tamaa. Mungu atakusaidia hii tu. Ulipata au kupata? Alipata. Nataka kukwambia ya kwamba lazima usikimbilie kwa waganga wa kienyeji. Shida yako mtazame Kristo. Macho ya mbele utazame Kristo. Amen. Amen. Basi hiyo niliongea mengi, tuingie kwenye kipengele chetu cha pili. Kipengele cha pili au aina ya pili ni macho ya nyuma. Macho ya nyuma ni macho ya hatari, unielewe sasa. Macho ya nyuma ndipo shetani anavuruga watu. Kuna watu walianza vizuri lakini wamerudi nyuma. Walikuwa waombaji wazuri, leo wako walevi. Alikuwa dada mzuri mwimbaji, leo ni kahaba. Alikuwa mtumishi mzuri, amejiingiza kwenye uganga. Macho ya nyuma. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Macho ya nyuma ni lazima, ni macho ya tahadhari, kujiepusha na maovu. Ninarudi, macho ya nyuma maana yake ni macho ya tahadhari, inakupa tahadhari. Sisi wanaoendesha magari, ukiona njano hapo unaruhusiwa, lakini ukiona ile jaune ile inakwambia tahadhari, upite wala usipite. Haleluya! Na ndipo ilivyo macho ya nyuma, inakupa tahadhari, inakupa tahadhari ya kujiepusha na maovu ibilisi. Lazima ukeshe. Inataka kutuambia nini? Macho ya nyuma lazima ukeshe, kwa maana bila kukesha Libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu nisomee, sitakwenda. Petro wa kwanza, mtu mmoja anisomee, tuangalie hapo. Tuone huyu kama shetani kweli anafanya nini, anatuinda ni kama nani? Petro wa kwanza 5:8, soma haraka. Kwenye macho ya mbele, ya mbele, ya nyuma. Petro wa kwanza 5:8, soma haraka. Nilisema ni macho ya kukesha, tuhakikishe kwenye kitabu hichi. Petro wa kwanza 5:8, hakuna wasomaji?
Tunasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wa 8, nasema hivi: muwe na kiasi na kukesha,
Muwe na kiasi na kukesha.
kwa kuwa mshtaki wenu
Kwa kuwa mstaki wetu nani?
Ibilisi
Ibilisi ni kama nini?
ni kama simba angurumaye.
Ni kama simba. Acha kidogo. Ukiona neno linasemwa simba, tunakuja kwenda kwenye simba huu ambao tunamuona huu wanyama wa kawaida. Simba akiguruma kwenye pori, hata tembo pamoja na unene wake anatetemeka. Simba akiguruma si mchezo. Simba akiwinda ni hatari. Na nataka nikwambie nini? Simba mara kwa mara anachukua ule mnyama ambao unaregea. Unifuate, ufuate kwanza kwenye movie za nyama. Simba hawezi kuchukua kurungu ambaye yuko smart, ambaye yuko serious. Anaogopaka, anaangalia hata simba anakuwa anaangalia hivi. Anatazama kundi. Anaangalia lile nyama ambayo liko hivi regerege. Njoo anasema huyu ndio nitakufa naye. Unikubali, nataka nikwambie. Si wanasema ni kama shetani, ni kama simba agurumaye. Anatamani mtu. Na ndio maana tunaambiliwa katika macho hii, lazima tukeshe. Bila kukesha utakuwa tu Mkristo wa fofofo. Hata lisali moja unakuta wengine waombaki. Unakuta tu baba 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 baba. Na kishuka hivi mashuka vya huko kwetu tulikuwa na mitemekele, lakini mashuka vya vizuri hivi vinene anajifunika tu. Sasa shetani akija, mchawi akija, utakuwa mgeni wa nani? Ninauliza wewe, ninataka nikwambie, utakuwa mgeni wa nani? Kila saa bize. Vijana tupo kwenye kazi, unakuza let's go. Masaa 14 let's go. Master tunaenda tu mtu kuingia overtime kama hizi tu weekend hivi. Hivi wengine watatoka hapa walishajua mwanamke ambaye aliingia kwenye state hivi tayari. Tuko vijana? Sina kwambia wewe, ninajua kama si wewe naongea na mtu. Uko kwenye ibada hapa, lakini unajua baadaye utakwenda kwenye state. Na utakwenda huku bila hata kuomba. Mungu nitangulie, unashindwa. Sasa kwenye njia ukipata ajali utalaumu nani? Na tunaambiliwa hii katika hii aina ya macho ya nyuma, lazima tukeshe. Umekesha wapi? Wangapi ambao wanaombea huduma zao sisi waombaji? Wangapi ambao wanaombea kila siku kabisa huduma yake? 1, 2, 3. Hivi tumeende waimbaji, njoo waimbaji wote hapa. Sasa kama nyinyi hamuombe, mnafikiria shetani atawafanya nini? Wangapi ambao wanaombea wachungaji katika watumishi katika hii kanisa? Mimi naongea hivi, niko naongea uwe serious, mimi nasemaka serious. 1, 2, 3, hivi. Hivyo nafikiria kanisa ingine, kanisa sisi wote kama mtuombee huko. Hii kanisa inaweza kuwa maombi yetu tu, lazima sisi tunawaombea na nyinyi lazima mtuombee. Haleluya! Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuombea na kuachia baraka. Na nyinyi mtuombee pamoja na familia na huduma hii isonge mbele. Amen. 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 Soma Wagalatia 5:15 tuingie kwenye kipengele kingine cha tatu. Wagalatia 5:15 inasemaje?
5:15 neno linasema, lakini Wagalatia 5:15 inasema hivi: lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Hii ni Kiswahili kizuri, acha nisoma. Hii inaongelea kuhusu wale wanaotoka kwenye macho wamerudi nyuma, wanataka kumtumikia nani? Shetani. Acha nisome vizuri hapa ili nikueleweshe, labda watu wanacheka. Ni hatari. Hii inazungumzia wale maagent.
Unafikiria unatoka kwa Mungu, unafikiria unamtumikia shetani. Shetani ni simba. Kwa shetani hakuna raha. Na ndio maana ukijiingiza, ukiweka saini kwa shetani, shetani ukijichukua kuwa mnakuta mfano, kwa maana ndio wanaotumikisha sana wachawi. Wachawi tupo. Mimi napoongea hivi watu wengine hivi hivi, hakuna mchawi hapa. Si wako. Mimi naongea nao katika kiroho wako. Ninataka nikwambie, dhambi ziko sio mchawi tu, ninasema kwa uchawi kwanza. Mchawi, uchawi unaweza kuchukua uchawi. Uchawi, mchawi ni mtu mbaya. Akiweka saini anaweza kumalisha watoto wake, mme wake, hey. Hata mkula iko mtoto anakumalisha mtoto, anamsaidia, anamlea, lakini siku ya mwisho tena anafanya nini? Anamkula, anamaliza familia, anabaki ye mwenyewe mpaka mwisho anashindwa mtu, anamaliza familia mzima. Hivi ana akili? Naona hii ni bomu hii. Soma ile andiko mchungaji njoo anasema pale. Soma vizuri mchungaji pale.
Anasema lakini mkiumana,
Wanaumana kwa shetani wao kwa wao ndio wanaumana. Mimi nilifuatilia ninapoongea kuokoka kwangu nilitoka kwenye pombe. Nilishaona mengi ambao Afrika. Mtoto mmoja ambaye nilikuwa na Sunday school kumbe alishapelekwa kwenye uchawi. Tukashika nikaitiwa kwenye kijiji cha Ashidei. Mimi naongea haya. Mtoto wa miaka 3 alishakuwa mchawi anapelekwa na majirani. Ikawa taa. Nikaitiwa mtoto nikishia. Ndio akaongea, akasema msinipige. Ni hatari. Tunafanya kazi. Kwa shetani ndio nikapata hivi niko hivi. Na hivyo ile siku nilikuwa na hii masiku niliokoka nilikuwa najipanga kuzidia hapo. Kwa maana hapo kuna busy sana lakini nilikuwa na kesha sana kwa Afrika huko. Akanambia tunaikalaka kwenye vikao hivi. Munafanya mduara. Ndio wanafanyaka hata wanaelewa hivi. Wanafanya mduara. Na wanapofanya mduara hakuna wa kusema. Macho hivi kila mtu anaweka macho, hakuna hasira tena. Macho hivi. Na ule mkuu kama akitembea hakuna wa kutikisika. Na wewe ukikataa kuna kwaka chini. Unaweza kusema sitatuma hiyo mshale kwa fulani, unamwonea huruma, lakini ni shurti, kwa maana ulishaweka agano. Ile jini ile mzimu ambao anatumiaka ule shetani atakwambia, atakushurutisha ukatae. Usipokataa lazima hivi naongea na wanaelewa hivi. Sasa kwa nini usiache na huko kanisani? Oh, chwe tata, oh, chwe tata. Na neno unasikia. Leo ninataka uache uokoke, jina la Yesu libarikiwe. Macho ya nyuma inarudisha watu nyuma. Sio huko naongea kwenye uchawi. Mimi nilikuwa mlevi. Walioniona kwenye kipindi kile nilikuwa naitwa Juda. Sasa walioniona Afrika Nyarugusu wasimame wapandishe vidole kwanza. Walioniona nilikuwa mtu wa namna gani? Nikisimama mimi kipindi na kunywa mimi rama, nani afoki pale? Nani alikuwa nani? Nilikuwa simba. Hautakunywa pombe hapa kupitia mimi rama. Hautafanyaka vitisho kunizidia mimi. Lakini nilipopokea Yesu Kristo, nilipotazama macho ya mbele ya kumtazama Kristo, sitarudi nyuma na siwezi kunywa pombe, lazima nisonge mbele, jina la Yesu libarikiwe. Lakini wewe unaimba, unaingia kanisani, unafikiria tu na hizi pombe za huko. Unaimba huko lakini kwenye gari huko na chupa hivi, naongea na watu wako na machupa kwenye magari. Unajangaisha wewe mwenyewe. Kila waimbaji waliimba hapo wale watoto. Kila kazi itapimwa. Si waliimba ile wimbo? Kazi zitapimwa. Wewe unafikiria unajidanganya kuliko afadhali ukae kwa shetani miaka yote mtumikie, utapata, utavuna, utavuma, utakuwa mtu mkubwa na moto utaupokea. Kuliko kwa shetani hauko na huko kwa Mungu unakuja na baadaye Mungu akwambie toka sikujue. Kazi gani? Mabinti tuko? Niliambiliwa jana usiku. Unakuta mwana binti anapendeza. Siseme wewe, naongea na mtu. Unakuta mtu kuanzia kiatu ni mwanamke, ni mwanaume mmoja.
Ya juu ni mwanaume mwingine. Kila kitu ni mwanaume. Utakuta wanaume watano, wewe mtu mmoja. Na wanamke na wanaume, hello baby, anakudanganya. Iko na watatu wanne. Na kisha kukatala unakuta mwanaume anasema nitajinyonga. Kuliko kumshukuru mwanamke akuache ili ubaki vizuri, unasema utajinyonga. Na Mungu atubariki. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haleluya. Naona tunafurahia, eh? Shida sio kufurahia, shida ni kugeuka. Shida sio kufurahia, shida ni kugeuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tunafika tena muda wetu mzuri wa kwenda kusikia matangazo. Acha tumkaribishe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nisome maneno haya kutoka kitabu cha Isaya, unisikilize vizuri. Unaweza ukawa unapiga piga kelele hapa na kumbe yale yanayosemwa hapa ni yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipige kelele na huku yale yanayosemwa ni yako. Unapiga kelele alafu baadaye tena huko unaenda kufanya yale yale. Isaya, tutasoma maandiko mawili. Isaya ile sura ya 29 mstari wa 15 mpaka ule wa 16 unasema hivi: Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuaye? Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwi kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene, yeye aliyekifinyanga hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene, yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ujumbe tu utaupeleka, utaenda kutafakari nyumbani. Isaya 30, sura ya 30 mstari wa 8 mpaka ule wa 12 nasema hivi: Aya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ujumbe utaenda kutafakari nyumbani. Wakristo wa sasa hivi wanapenda kuambiwa maneno laini, yale ya kubembelezwa. Utapokea magari, I receive. Utapokea utajiri, I receive. Utapokea mke, I receive. Utapokea mme, I receive. Utapokea mtoto, I receive. Hayo ndiyo maneno, na kanisa la hivyo utakuta limejaa, limefuru. Lakini kanisa ambalo watu wanaambiwa ukweli wa neno la Mungu. Yule mchungaji bwana, Shilito motenda tenda ile bi. Na makamesu tamashi motenga onile. Wengine mnasemaka huko. Tunasikia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unajua kuna shuhuda nyingi ambazo tunazitoa hapa kutaka kuwaeleza kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda. Kama alivyoshuhudia mchungaji kuhusu familia ya ndugu yetu Chance. Nafikiri niliwahi kusema hapa siku moja na nikaficha jina la mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba nilitumwa na Mungu kwenda kufanya huduma kwenye nyumba ya Mkristo mmoja kati ya wale ambao niliwasema kwamba wake zao walijifungua ile wiki. Alikuwa ni yeye. Kabla mke wake hajapata mimba. Nilitumwa, niliona hilo. Lakini shetani akazuia zuia. Unaona mpango wa shetani, anataka sana kuzuia mafanikio ya watu. Akazuia, lakini niligundua, nikawaita hapa. Hawakujua kwa nini niliwaita, nikawafanyia huduma hapa kanisani. Na Mungu akanionyesha kwamba njia yao imefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu namshukuru Mungu tena ameenda kujifunua kwa mtumishi hapa. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Ukitudharau basi wale ambao wanatuona sisi tunafaa wataendelea kutuona kwamba tunafaa.
Amen.
Matangazo yetu ni mengi kidogo. Kisha ibada nitaomba kuonana na halmashauri ya kanisa. Kwa maana viongozi, naomba kuonana nanyi.